Ya jana Agosti 29, CCM ilitinga rasmi kule jijini Mwanza, na katika ahadi ambazo walikuwa wamezitoa, walitoa ahadi nyingi. Nataka nikakutajie ahadi ambazo wamezitoa kule jijini Mwanza kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa mgombea mwenza wa urais wa Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, Dr. Emmanuel Nchimbi ameeleza jinsi chama hicho kitawafanyia wananchi wa mkoa wa Mwanza endapo watapewa ridhaa ya kuongoza katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Katika sekta ya elimu, afya, miundombinu ya barabara, huduma za maji na kijamii itakuwa ni kipaumbele kikubwa. Kuwasimamia na kuwawajibisha wabadhirifu wa mali za umma ni miongoni mwa mambo ambayo serikali itakayoongoza na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itayasimamia. Dr. Nchimbi ameyasema hayo siku ya jana Ijumaa Agosti 29 mwaka 2025 katika mikutano ya kampeni ya uchaguzi mkuu iliyofanyika wilaya ya Kwimba na Nyamagana mkoani Mwanza. Mikutano hiyo imetumika kuwanadi wagombea udiwani na ubunge. Sasa katika mkutano hiyo, Dr. Nchimbi ameeleza yale ambayo serikali ya CCM imeyafanya miaka 4 ya Rais Samia ikiwa madarakani na yale watakayofanya endapo watapewa ridhaa kwenye uchaguzi mkuu utafanyika Jumatano ya Oktoba 29 mwaka 2025. Samia aliingia madarakani Machi 19 mwaka 2021 akichukua nafasi ya John Magufuli ambaye alifariki dunia Machi 17, 2024 baada ya kuumwa ugonjwa wa moyo. Awali Samia alikuwa makamu wa rais. Samia akawa mwanamke wa kwanza kuwa rais. Waliotangulia kwenye nafasi hiyo ni Julius Nyerere kuanzia mwaka 1961 mpaka 1985, Ali Hassan Mwinyi, akaja Benjamin Mkapa, akaja Jakaya Kikwete, akaja na John Magufuli, akuhudumu muda mrefu sana mpaka umauti ulipoweza kumkuta. Ikiwa kwamba Dr. Nchimbi anasema tunakuja tena kuwaomba mtuchague kwa sababu tumefanya mengi zaidi ya kiwango. Ilani yetu chini ya Mama Samia imetekelezwa kwa kila mmoja na kila mmoja ameweza kuona. Kutokana na kazi kubwa ambayo tumeifanya, ndio maana zaidi ya wagombea wetu 91 udiwani wa Mwanza wamepita bila kupingwa, amesema Dr. Nchimbi. Aliposimama Buhongwa wilayani Nyamagana kusalimia akitokea Kwimba, amesema watu wa Mwanza ukifanya vibaya watakupinga, ukifanya vizuri watakupongeza. Na hili la madiwani wetu kupita bila kupingwa na chama chote ni ishara tumefanya mazuri, na mkitupa tena ridhaa niseme Mama Samia na mimi, yaani Dr. Nchimbi, yajayo yanafurahishwa. Huku akishangiliwa, Dr. Nchimbi aliyewahi kuwa katibu mkuu wa CCM amesema kasi ya miaka 4 nimeiona itakuwa maradufu katika kuleta na kusimamia miradi ya maendeleo. Akiwaeleza mamia ya wananchi wa Kwimba, Dr. Nchimbi amesema katika kipindi cha miaka 4 hospitali mpya imejengwa Kwimba, vituo vya afya kutoka 50 hadi 61, na hii ni katika kuzingatia afya za wananchi wetu. Watumishi wa afya walikuwa 335, sasa wapo 513 kwa wilaya hiyo peke yake. Amesema shule za sekondari zimejengwa kutoka 34 hadi 41. Madarasa mapya yameongezeka kutoka 438 hadi 709. Maji safi yameongezeka kutoka asilimia 36 hadi 77. Yaani kila wanakwimba 100 wanapata maji safi 77. Vijiji vyenye umeme vimeongezeka kutoka 60 hadi 119. Ukisema CCM haijafanya kitu, huyu atakuwa na jambo lake. Nchimbi amesema yapo mengi sana yamefanyika, viongozi wetu wa ngazi mbalimbali watayazungumza, kwani tumefanya pamoja. Katika miaka 5 ijayo, Nchimbi amesema watajenga zahanati mpya 20. Ukiamka tu unaumwa, ukitoka nje ukitizama tu unaiona. Ujenzi wa zahanati 4 ambazo ziko kwenye hatua mbalimbali ili ziwe zahanati 44. Ameahidi kujenga vituo vipya 5 vya afya na kituo cha afya kinakabiliana na hospitali ya wilaya. Aidha, hospitali ya wilaya wanakusudia kuimarisha zaidi kwenye huduma za kibingwa ziweze kupatikana. Amesema jana Alhamisi kwenye uzinduzi wa kampeni uliofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, aliahidi ndani ya siku 100.
Moja ya mambo ni kupata bima ya afya kwa wote, lakini wazee, watoto wenye ulemavu na kina mama wajawazito, utekelezaji wake utaanza ndani ya kipindi hicho. Pia ameahidi kuongezeka zaidi madarasa, walimu na mitaala. Tunataka watoto wetu kuelimishwa na tunataka watoto wakaelimishwe, sio kukua. Mtoto akiwa darasa la kwanza hadi tatu wawe na uwezo wa kusoma, kuandika na kuhesabu, yaani KK3. Kwenye huduma za maji, Nchimbi amesema wataongeza upatikanaji wa maji ili kila wanakwimba 100 wanaopata maji safi iwe 90% na tunaweza kutekeleza zaidi. Ujenzi wa barabara utazingatiwa kwa kiwango cha lami. Aidha, uboreshaji wa masoko itakuwa kipaumbele ili wakulima wanapolima wawe na uhakika wa mazao yao kupata soko. Awali mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza Michael Lushinga maarufu Smart amesema ukiwa katibu mkuu Dr. Nchimbi ulifanya mambo mengi na kukifanya chama kuwa imara. Tunawapongeza Dr. Asha Rose Migiro kushika kijiti. Kuhusu maandalizi, amesema sisi mkoa wa Mwanza tunaingia katika uchaguzi tukiwa kifua mbele, kwani tuna mtaji wa kura kutoka kwa wanachama wetu waliojiandikisha zaidi ya 700,000 na wengine wanaotunga mkono. Tumewaletea wagombea wazuri wa udiwani na ubunge, tena vijana, na wanaowaomba tuendeleze umoja na amani. Niwaombe wana CCM wenzangu tufanye kampeni za kistaarabu na zenye tija. Hizo zilikuwa ni ahadi za Chama cha Mapinduzi kule mkoa wa Mwanza. Je, wewe unahisi haya yatatekelezwa au itakuwa danganya toto?